Sasa kuizungumzia event yetu ya Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni tukio ambalo litawakusanya watu mbalimbali na lengo kubwa ni kumfanya kila mtu awe na wakati mzuri na Mungu. Mara zote uwe busy kiasi gani, uwe una mishemishe zako nyingi kiasi gani, kuna moment fulani hivi huwa unatulia, unatafakari mambo ya Mungu. Aidha kuna jambo unaona umefanikiwa katika yale ambayo unayafanya, unafika mahali unasema huyu sio mimi huyu, hapa kuna mkono wa Mungu. Au kuna changamoto fulani unazipitia, changamoto mbalimbali hivi, na zinakufanya kidogo unakuwa katika hali ya sintofahamu. Lakini katika yote hayo kuna wakati unatulia unasema hapa namuhitaji Mungu. Kwa hiyo tukaja na wazo kwamba ni vizuri kila mmoja wetu awe na wakati na Mungu. Kwa hiyo tunafahamu na tunajua hakika kwamba kila mtu anahitaji wakati na Mungu, lakini kubwa zaidi tunataka tupeleke ujumbe kwa kila mtu kwamba kuna wasaa ambao unahitaji kuwa na wakati wa Mungu. Na sisi tunafahamu na sisi tunaamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo yamkini kuna vitu fulani hivi unavitamani viweze kutokea kwenye maisha yako. Tunaamini kwamba wakati wa Mungu ukifika, basi hayo mambo unayoyatamani yatakuwa sawia. Lakini pia katika kulifanya jambo hilo liweze kutimilika, tukaona ni vizuri tuwe na mtoko ambao kila mtu atakuwa na wakati na Mungu. Tukaona tuwe na mtoko fulani hivi wa kigospel, mtoko mzuri kabisa ambao tutakusanyika, tutamsifu Mungu, lakini sio kumsifu Mungu tu peke yake, lakini pia tuta network. Tutakuwa na wakati mzuri wa ku network, kwa sababu mara nyingi watu wengi tumekuwa tuko busy sana na mambo yetu mbalimbali. Majukumu ni mengi ambayo yanatusababisha tunakuwa busy. Labda umeshindwa kwenda kanisani, umeshindwa kwenda kwenye nyumba ya ibada kwa sababu labda kazi inakubana, lakini tukasema ni vizuri tukawa na mtoko ambao utafanyika weekend, na hiyo weekend ya tarehe 8 ya mwezi huu, kwa maana ya kwamba itakuwa Jumamosi kuanzia saa 8 mpaka around saa 3 hivi za usiku. Tuwe na wakati fulani ambao tutamsifu Mungu, lakini pia tutakuwa na wakati wa kunetwork, tutakutana kwa pamoja, tutafahamiana, lakini pia tuwe na wakati ambao
Mimi naitwa Lilian Mkumbo, ni mkurugenzi wa kampuni inayojulikana kama Simple Events. Sisi ni waandaaji wa matukio mbalimbali yakiwemo matukio ya kijamii, matukio ya kiserikali na matukio yote ambayo yanajumuisha mikusanyiko ya watu kwa maana ya tafrija tofauti tofauti. Lakini leo nimesimama hapa kama mbeba maono au mtu ambaye alipata hilo wazo la kuomba kibali cha kuandaa tukio hili ambalo limeshaelezewa kwenu kwa kirefu. Zaidi ya yote niko hapa kuendelea kuweka msisitizo kwa yale ambayo ameongea ndugu Heriel Mduma. Tunategemea kuwa na event hiyo inajulikana kwa jina la Wakati wa Mungu, na event yetu inategemea kuwa pale Mlimani City siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 10, na tunategemea kuianza saa 8 kamili mchana. Kama alivyoeleza modality ya event yetu, tunategemea kuifanya kiutofauti kidogo. Kwa muda wote ambao tumekuwa tumepata nafasi ya kuandaa matamasha kama hayo ama events kama hizo, tumekuwa tunazifanya kwa kualika watu Kwa maana ya kuifanya kwa bila kucharge kiingilio ama bila kuitisha kiasi chochote cha pesa, ili watu wote waweze kuja kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Lakini kwa wakati huu, kwa habari ya wakati wa Mungu, tumejaribu kutafuta platform kwa wale wengine ambao maybe kwa jinsi moja au nyingine wanashindwa kuhudhuria mikusanyiko hiyo. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza event ambayo kidogo itakuwa ni kiutofauti, event ambayo watu watailipia kiingilio ili waweze kupata mandhari nzuri, waweze kupata muda mzuri wa kujumuika na watu wa aina tofauti tofauti. Katika event hiyo tunategemea kuwa na waimbaji takriban 8 ambao ningependa pia mwafahamu. Tunategemea kuwa na my sister Rehema Simfukwe ambaye yeye ni co-planner ama mtu ambaye nimeshirikiana naye kwa ukaribu kwa maana ya kutumia huduma yake inayoitwa Halisi Ministry. Pia tutakuwa na my sister angelmagoti ambaye naye atakuwepo katika mmoja wa waimbaji. Pia tunategemea kuwa na my brother Zoravo ambaye naye pia atakuwa kwenye orodha, bila kumsahau Gwamaka Mwakalinga, Joellwaga, Minister Paul Clement, Neema Gospel Choir, nadhani nitakuwa nimewataja wote. Na Boaz Danken, my brother Boaz Danken, yes. Hao ndio waimbaji tutakuwa nao kwa siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 10. Lakini pia katika kujaribu kuendelea kuandaa tukio hili, tumejaribu pia kufikiria upande mwingine, kama mimi ambavyo nimejitambulisha mwanzoni kwamba mimi ni mtu wa events na nimepata bahati ama nimepata kibali cha kufanya kazi na hawa waimbaji kwa ukaribu sana. Lakini pia tukaona si mbaya kama forum hii ya wakati wa Mungu itatumika kuweza pia kuwanyanyua katika vipaji vyao, kuweza kuwanyanyua katika kazi zao, wapate au watu ambao kidogo tumejaribu kuwaweka kama corporate, wanaweza wakaona jinsi ambavyo wanaweza wakawatumia zaidi hao waimbaji, kwa sababu nao wana vipaji, nao wanaweza kufanya kazi nyingine kama kupata endorsements na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunamwamini Mungu atatusimamia katika hilo, na niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Baada ya